Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan tayyiban mubaraka fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyo ada huwa tunakumbushana kwenye mambo yanayofaa kukumbushana katika mambo ya khairat na kukatazana mabaya. Kuna jambo hapa limefanyika juzi kati, ama sasa hivi ni wiki ama ni wiki mbili na katika, kuhusiana na Kasim Mafuta hadahullah, Allah muongoze katika njia ya haki. Huyu kijana Kasim Mafuta, kijana ambaye ameleta fitna kubwa sana katika ulimwengu huu wa Kiislamu, hasa huku kwetu Afrika Mashariki. Yule bwana mkubwa anasema kwamba picha ni haifai, msimamo wake, na wala hatukatai. Ninachokikataa ni pale ambapo mtu anaposema jambo halafu utendaji wake ukawa ni sifuri. Manake anasema jambo halafu halifanyi. Kama sitakosea, kuna aya katika Suratu Saf inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema vitu ambavyo hamvifanyi? Aya inayoendelea, manake hapa Allah subhanahu ndo anataka tumuelewe, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah subhana kwamba mseme mambo halafu hamuyafanyii kazi. Kasim Mafuta aliwaambia watu picha haramu, haifai. Leo hii anakuja kujipiga picha halafu eti sisi anatufanya kama watoto wake, yani anawafanya wale wanafunzi ndo kama kawazaa yeye, anawadanganya anavyojisikia yeye, yani anawafanya wapofu. Sawa Kasim Mafuta, wapofu ni wanafunzi wako tu. Aya, wakati tupo na jambo hilo tunalitaka ubainifu wake, tumsikie anasemaje kuhusiana na jambo hilo. Kaingia huyu kijana anaitwa Muhammad Mafuta, huyu CCM huyu kada CCM ndo Muhammad Mafuta au sio vijana? Kaingilia kati, badala ya kubainisha ubainifu wa picha anakuja kutuletea story za Muhammad Bachu kula sijui mdudu gani, kasema bismillahir rahmanir rahim, na akataka hapo ubainifu na kapewa, bado anahangaika, anakuja kutuletea maana yake kauli hiyo ipo kwa Ibn Taymiyyah, si mara na Albani naye kukataza. Sheikh, wewe umetaka upewe kauli ushapewa hiyo hapo. Kibaya zaidi ukiingia kwenye channel yao, wale wale wanafunzi wao wanamwambia mwalimu wetu kwa hapo unatudhalilisha sisi, kweli ni masalafi na tunasoma kwako, lakini unatudhalilisha. Ukiingia kwenye comment utaona hapo anavyoambiwa anawadhalilisha wanafunzi wake, analeta janja janja nyingi, na huu ndo mfumo wa dawa yao. Yeye na kaka yake kaibabaisha ishu ya picha, kaizima. Sasa hivi eti tunataka watu waifuatilie bismillahir rahmanir rahim. Haya, Muhammad Bachu tena kazima na hiyo, anakuja kumwambia juzi. Wallahi nashangaa mashehe hawa ndo akikaa kwenye mimbar ndo anatuambia hivyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wanakaa wanazisoma hizi aya kama sio wanazionaje hizi aya wakizisoma hivyo, yani washazizoea. Tafsiri ya aya pengine haijui huyu Muhammad Mafuta. Allah subhanahu aliposhusha hayo maneno au alipoyateremsha hayo maneno, ni kwamba alikuwa anawaambia waumini wamche Allah, wamche yeye na waseme maneno ya sawa sawa. Wameambiwa waumini, ukiwemo na wewe Muhammad Mafuta, wewe muumini. Lakini pia inaendelea, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, ya kwamba Allah subhana atawatengenezea mema na amali zenu na atakusameheni dhambi zenu, na anayemtii Allah subhana na mtume wake basi amefuzu mafanikio makubwa. Ona Muhammad Mafuta alivyokuwa mpuzi, anasoma aya hii halafu umo umo kwenye klipu hiyo hiyo anamwambia Muhammad, we Muhammad Bachu, mamako amekula hasara, thakilat ummuka, amekula hasara mamako. Manake mamake Muhammad Bachu kuwazaa watoto wake yeye akiwemo Muhammad Bachu. Mimi nitamzungumzia Bachu, ukiacha kaka zake Muhammad walikuwepo wapi, wanasoma wapi, namzungumzia Muhammad Bachu, amekula hasara mamake. Kahifadhi Qur'an, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amehifadhi mwalimu wetu, anatusomesha. Tumefaidika sana pale Raha Leo, tumefaidika sana pale Masingini, tumefaidika sana Masjid Salim hapa alikuwa anakuja msikitini kwetu hapa Magomeni hapa. Unamwambia eti mamake Bachu amekula hasara, na kati sisi ndio vijana wake ambao tunakaa pale kwa tunasoma dini kupitia yeye. Okay, basi hiyo kauli ndio unaona sawa sawa hiyo. Haya, unapokaa kwenye mimbari ukisoma waqulu qawlan sadida, ndio hiyo. Muogope Allah she, itakillah, itakillah she, muogope Allah. Muhammad Mafuta, Muhammad Bachu kashindwa kukujibu kama na wewe mamako amekula hasara. Mtu akiwa mjinga Mbovu ndo namjibu kwa sababu akili zake na zangu zinafanana. Sasa wewe akili zetu zinafanana na Muhammad Mafuta. Kauli hiyo sasa tunairejesha kwako Muhammad Mafuta, alafu tuione kama hii kauli itakuwa nzuri. Sasa tunakujibu hivi, mama yako wewe ndo amekula hasara. Thakilat ummuka, mama yako wewe Muhammad Mafuta ndo amekula hasara kukuzaa wewe na akamzaa kaka yako, mkawa una umri mkubwa, lakini bado ukawa unaendelea kujibizana na mtoto mdogo Muhammad Bachu, ukaendelea kutoa matusi, kugombana na mtoto mdogo Muhammad Bachu. Mama yako wewe ndo amekula hasara. Mtoto mtu mzima, wewe una akili zako, umesoma dini, lakini umeshindwa kulitafakari jambo, unaropokwa tu, unatuma matusi baada ya kuletewa haki. Wewe mama yako ndo amekula hasara. Muhammad Bachu hajaweza kukujibu hivyo, mimi nakujibu. Alafu yaumul qiyama wacha nikasimame, kwa sababu nikisimama mimi nikiulizwa juu ya hilo, hata wewe utasimamishwa. Muhammad Mafuta, mmeleta fitna nyingi nyie, mmefarakanisha watu wengi nyie. Hapo Pongwe kuna uoza mtupu hapo, nani asiyojua kama nyie ndio chanzo cha fitna zote sasa hivi, watu kunini makundi kwa makundi, kuzalishana makundi. Nakuja kuongea upumbavu hapa, unatukana baada ya kuleta hoja. Mama yako wewe ndo amekula hasara Muhammad Mafuta, ndo nimekujibu mimi sasa. Sasa kama hili jambo zuri hili, kama hili neno zuri kuambia watu, na wewe ndo lichukue hilo. Alafu na mwisho mimi nakumalizia, tunakuita wewe muhuni, fasiki wewe pamoja na kakako. Tunataka jambo la picha, mtueleze.